Yaona kama walivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hapo, naomba tusome katika Biblia ya Kiingereza tuone Biblia ya Kiingereza katika mstari wa 10 inasema namna gani. Biblia ya Kiingereza katika mstari wa 10 anasema, "But the angel reassured them, do not afraid. He said, I bring you good news that will bring great joy to all people." Naweza kurudia. Biblia ya Kiingereza inasema, "But the angel reassured them, do not afraid. He said, angel, I bring to you good news that will bring great joy to all people." Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ujumbe huu, msiogope. Aha, tukisema msiogope, labda kwa sababu ni wengi. Hebu mwambie usiogope. Tumia na Kiingereza kidogo, sema do not afraid. Mwambie kwa Kiingereza kidogo, si unajua Kiingereza nacho eh? Tumia Kiingereza leo na wewe uwe Mwingereza kidogo uelimike. Sema do not afraid. Usiogope. Ujumbe wa malaika kutoka kwa Mungu, Biblia inasema malaika akawaambia wachungaji, msiogope. Kwa nini? Kwa kuwa ninawaletea habari njema. Anasema msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema itakayokuwako kwa watu wote. Na mimi katika siku hizi mbili ninatamani tutembee na kichwa cha somo kinachosema habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. The good news, the good news, habari njema, habari njema. Kwamba ameleta habari njema ya furaha kuu. Mungu amenituma kukuletea habari njema ya furaha kuu. Yale mambo huko unapitia, Bwana ameyaona. Yale mateso huko unapitia, Bwana ameyaona. Ule uchungu ulio nao, Mungu ameuona, amekuletea wokovu, amekuletea habari njema. Yesu Kristo ni habari njema. Yesu Kristo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hawa wachungaji walikuwa wakichunga kondoo zao wakati wa majira ya baridi huko Israeli, wako katika machungo wakichunga kondoo. Biblia inasema wakiwa katika kuchunga kondoo, wanashangaa kiumbe cha ajabu kinawatokea, wanaona ni mwanga, mwanga unauangalia pande zote, wakaogopa. Biblia inasema wakajaa hofu, kwa sababu waliona kitu cha tofauti. Biblia inasema malaika akawaambia, msiogope, msiogope, nimewaletea habari njema. Wakati malaika wa Bwana anawaambia, akawajuza ya kwamba yule ambaye alikuwa akisubiriwa, yule ambaye aliahidiwa, yule ambaye alitabiriwa, leo katika mji wa Daudi, huko ndiko ambapo amezaliwa. Na malaika anawajulisha hii habari, anawapa mpaka na maelekezo. Na Biblia inasema wakaondoka kwenda kuliona lililotukia huko Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, wanamkuta Mariamu pamoja na mtoto Yesu akiwa horini katika hori ya ng'ombe. Mwambie jirani yako, Mungu hutoa vitu vya utukufu hata mahali pasipokuwa na haki, hata mahali pasipokuwa. Moja ya kitu ambacho huwa kinanivutia sana katika habari hizi ni baada ya hii habari kumfikia mfalme mmoja aliyekuwa akiitwa Herode. Herode aliposikia habari hizi, Biblia inasema katika Injili ya Mathayo akafadhaika. Maana yake akajisikia vibaya. Kuna watu hujisikiaga vibaya tu wanapoona wengine wanainuliwa, wanapoona wengine Mungu anawatumia. Unaona hata kwenye kundi la kwaya akitokea tu mtu anaimba kasauti kazuri, wengine wanajisikia vibaya. Hujawahi kukutana na matukio kama ukibarikiwa huanza kusengenya. Katika jina la Yesu, Mungu akutenge na watu wa namna hiyo. Mungu akutenge na watu ambao wao wakibarikiwa wao wanajisikia vibaya. Mungu akuinulie watu ambao